Ondieki yuko tayari katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo, naye tumekuambia kwamba ni public and international policy specialist, yani maswala kimataifa nayaelewa vizuri.
Naam.
Na kwa hivi sasa leo pia tunazungumzia katika maswala ya kimataifa, maanake kile kitu ambacho tunazungumzia ni vita Mwamerika na Mwisraeli wanamtwanga Muiran.
Ndio.
Ushaona, tutaangalia mambo mengi pale vile, ni kwa nini Mwamerika na Mwisraeli wanamtwanga Muiran, ni kitu gani hicho mpaka kimechangia hivi vita? Because kama tujajua cause, tukishajua cause ndo tutajua je, sasa hivi vita viko na madhara gani kwa nchi ya Kenya na nchi za bara Afrika kwa pamoja. Karibu.
Jana tukamwona rais akatoa statement yake pale, Rais William Ruto, rais wetu wa taifa la Kenya pale, akaongelea kuhusiana na nchi ambazo ziko karibu na Iran kama UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan, Bahrain. Ye mwenyewe akiongelea hili swala akawa na wasiwasi kwamba hizi nchi zinaweza kuathirika na vita vya Iran na mashambulizi ya Iran ilhali havipo katika vita hivi. Alafu at the same time taarifa zinatuambia sisi hapa Kenya kwamba ndugu zetu wa Kenya zaidi ya 400,000, 400,000 Kenyans wapo katika nchi hizi za Middle East.
400,000.
Saa hizi tukiwa tunaongea, nchi nyingi zapo za Middle East, sijui kama ni zote, ndege hazisafiri hewani, ndege hazisafiri hewani. So kuna mtu labda alikuwa na mpango wa kuja nyumbani, hawezi kuja nyumbani. Kuna mtu anasema kwamba labda alikuwa amekwenda hata holiday tu, hawezi kutoka kurudi nyumbani. So kuna inamaanisha nini kama upo katika mataifa haya ambayo nimetaja? Naongelea UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan, Bahrain, ama uko Iran kwenyewe pale Tehran.
Tuambie.
Tafadhali sema nasi line yetu ya WhatsApp. Unaweza kusema nasi katika line yetu ya WhatsApp kwa kutuma voice note, okay? Usipige simu, tuma voice note katika nambari 0719 739 487. Pia tusikie kutoka kwenu katika Gumzo 47 kwa mpigo tena zaidi.
Manake nimeona zimeanza kuingia, lakini nitazicheza hapo baadaye. Nimeona +974, bila shaka hizo ni nchi za Dubai pale ambapo tunazungumza.
Dubai, yeah.
Tuambie situation iko namna gani, lakini tuanze na wewe, ni kitu gani ambacho kinasababisha hivi vita ya kwamba Mwisraeli na Mwamerika wanamtandika Muiran?
Asante.
What is the cause?
Asante sana ndugu Mwashumbe na Mwakideu kwa kunikaribisha kwenye studio. Kusema kweli kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza kimsingi ni kwamba kuna mambo ya ugaidi.
Ndio.
Inasemekana kwamba taifa ambalo ama nchi ambayo inafadhili ugaidi zaidi duniani ni nchi ya Iran. Ukiangalia kwenye maeneo ya nchi zinazozunguka Israel, unaona pale kuna vikundi kama vile Hamas kwenye eneo la ukanda wa Gaza, alafu kuna vikundi kama vile Hezbollah, alafu ukiangalia pale chini kwenye Yemen kuna Houthi, na inasemekana kwamba Iran ndiyo inayofadhili hivyo vikundi.
Hezbollah.
Na unajua Iran tangu mwaka wa 1979 wakati walipofanya yale mageuzi ambayo yalikuwa ni revolution ya Iran, walioingia wakina Ayatollah Khamenei na kundi lake lote hilo wamekuwa wakihapa kwamba wanataka kuifuta Israel kutoka uso wa ulimwengu, na wakati huo pia wamekuwa wakihapa kwamba wanataka kuimaliza Marekani. Kwa hivyo hivyo vitisho vinachangia katika hiyo hali, lakini zaidi pia kuna suala la kiuchumi ambapo ni suala la mafuta. Na ukiangalia katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mambo yametokea. Kwanza angalia pale Venezuela, pametokea kukamatwa kwa rais wa Venezuela na kuzuiliwa kwa matanki ya mafuta.
Ndio.
Na wakati huo kumekuwa pia na mambo ya Iran pia imeingiliwa sasa.
Ndio.
Na unajua Iran imewekewa vikwazo kwa miaka mingi ya mambo ya mafuta. Kwa hivyo Marekani pia inaangalia kwamba Iran ikizuiliwa kuuza mafuta haswa Uchina, pia inazuia Uchina kupiga hatua na kuwa adui wa kiuchumi wa Marekani na kwa njia nyingine. Kwa hivyo kuna njia mbili. Kwa hivyo kuna visingizio vya mambo ya ugaidi na pia kuna sasa mambo ya mafuta na uchumi wa ulimwengu.
Mafuta. Kwa hivyo kuna ugaidi. Ugaidi ni ile ugaidi ni kitu ambacho terrorism ambao Wakenya wengi wanakielewa zaidi.
Terrorism. Terrorism, yeah. Ndio, ndio.
Lakini hapa katika hili swala la mafuta, ushaona mafuta wamesema kwamba Ni kitu gani kinachangia katika mafuta?
Ndio.
Because mafuta ni kitu kizuri because ulimwengu mzima unahitaji mafuta.
Ndio.
Na Iran ikiwa na mafuta ni kumaanisha kwamba sisi hata Afrika pia tuko sawa, maanake tunategemea pia mafuta pia kutoka upande wa Iran pale vile. Mwamerika yuko na ishu gani na Mwisraeli na mafuta ya Muiran?
Yaani inachosema ni kwamba unajua Iran iliwekewa vikwazo kwa miaka mingi sasa, imekuwa vikwazo vya kuuza mafuta ulimwenguni. Sasa ikawa inauza mafuta kwa nchi ya Uchina.
Ndio.
Na Uchina na Marekani ni maadui wa kiuchumi.
Okay.
Sasa katika ile hali ya kuzuia, sasa hivi Iran ikipigwa inathibitiwa kuuza yale mafuta na nchi ya Uchina ambayo kwa siku inachukua trilioni matrilioni ya mafuta, huwa imezuiliwa kupata yale mafuta.
Ndio.
Katika hiyo hali basi Uchina inakwamizwa maendeleo na Marekani ina mafuta mengi sana kutoka Venezuela na yake mwenyewe. Kwa hivyo huwa ina manage hiyo market yenyewe. Kwa hivyo hiyo ni njia nyingine ambayo tunaiangalia.
Okay.
Licha kwamba kuna mambo ya ugaidi, lakini pia kuna mambo ya mafuta na
Ndio.
Kiuchumi, vita vya kiuchumi.
uchumi wa ulimwengu. Ndio.
So unajaribu kusema kwamba ni nchi ya Marekani inajaribu kuzuia nchi ya China kupata mafuta kutoka nchi ya Iran.
Yeah. Bila shaka, bila shaka.
Kwa nini jamani?
Kwa sababu unajua sasa hivi kuna ukiangalia katika hali ya mpangilio wa kiuchumi, Marekani inaongoza na Uchina inafuata, na Uchina inaonekana kwamba karibu inaipiku Marekani.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kuizuia kuendelea katika hiyo hali, lazima uzuie mambo kama vile usafirishaji wa mafuta, ambayo mafuta ni muhimu katika kuendeleza viwanda na viwanda na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali.
Uchumi, ndio.
Kwa hivyo kuna kule kuzuiliwa kwa katika hiyo hali.
Ndio.
Kwa hivyo hata tukiangalia kwamba kuna mambo ya magaidi na mambo ya ile extremism ya kina Ayatollah na nini, lakini hili swala pia haliwezi kupuuzwa.
Ndio.
Haliwezi kupuuzwa, ndio.
Alright, tumkaribishe pia katika studio za Radio 47 Chacha Maroa ambaye ni political analyst pia.
Alright.
Leo Chacha Maroa, unajua tunaongea siasa za ulimwengu.
Kweli kiongozi.
Leo tuko katika siasa za ulimwengu, hatupo katika siasa za Kenya.
Hamna neno. Lakini madamu nimemwona kiongozi hapa tuko sawa.
Ndio. Labda kwa mwelekeo wako.
Naam.
Hili swala la vita vya Marekani na Israeli kuipiga Iran na Iran kuretaliate pale, wewe unaliona vipi katika siasa za ulimwengu kwa ujumla?
Kama alivyosema mwenzangu alipotangulia kusema ni kwamba kumekuwa na ushindani mkubwa wa kiuchumi baina ya Asia kwa maana ya China na Marekani.
Ndio.
Na nadhani kwamba hii ni roho ya kihasidi. Kwa maana kwamba lazima ni mdhibiti huyu. Kwa hiyo unaposhindwa kumshinda mwenzako katika vita mbio, unaamua kumkata miguu.
Ndio.
Na ikumbuke kwamba asilimia 80 kama si 90 kasikosei ya mafuta yote kutoka Iran huwa yanauzwa Uchina. Na Venezuela asilimia 70 huwa yanauzwa Uchina. Kwa hiyo tayari Venezuela tarehe 3 Machi, tarehe 3 Januari kama sikosei, walimteka rais wa Venezuela. Na sasa wameweza kudhibiti uchumi wa Venezuela hasa inapokuja kwenye swala zima la mafuta.
Ndio.
Lakini kuhusu Iran mimi nadhani kwamba tutaliangalia tena kwa mapana yake.
Ndio.
Uhasama umekuwepo baina ya Marekani na Irani tangu miaka ya 51, niseme 53.
Ndio.
Kwa sababu Iran walipofanya mageuzi na kumchagua aliyekuwa waziri wa kwanza Mohammad Mossadegh, baadaye ambaye alitaka kufanya ile tunaita ni audit ya mafuta yake ambayo ilikuwa chini ya utawala, ilikuwa inasimamiwa na BP, British Petroleum. Waingereza hawakufurahishwa sana na hilo swala. Kwa hiyo wakataka namna ya kumtoa mamlakani Mossadegh, na walichofanya kwa kushirikiana na CIA kupitia kwa kusponsor coup d'etat waliweza kumtoa na kumweka Shah madarakani. Lakini Ayatollah na wengine katika vuguvugu lao waliweza kuwashinda, na ndio maana mnakumbuka kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia historia za Afrika, za Middle East, baadaye mwaka 1979 yale maandamano baadaye yakaweza kumng'oa madarakani Shah na kuweka sasa uongozi sasa ambao upo ambao unaongozwa na Ayatollah.
Ndio. Ndio.
Lakini kikubwa nadhani mzizi wa fitina hasa kati ya Israel na Iran ni kwamba Iran haikutambua the state of Israel. Yani waliwaita kwamba wao ni shetani.
Alright.
Kwa hiyo kukawa na mvurugano, na pia Israel inataka pia kupata influence katika eneo la kati, Middle East.
Ndio.
Na kama ulifuatilia mahojiano baina ya Carlson Tucker na balozi wa Marekani nchini Israeli, yale mahojiano kwa kweli yalionyesha kwamba kuna nia na dhamira kwa Israeli kuweza kudhibiti eneo zima la Middle East.
Ndio.
Lakini wasiwasi wangu ni kwamba mwenendo ambao sasa tuko nao sasa hivi hauwezi kustahimilika, kwa sababu Uharibifu ambao umefanyika sio tu kwa uchumi wa dunia, bali pia kwa nchi za Middle East ambao wamekuwa ni wahifadhi ama wamekuwa wenyeji wa bases za Marekani wakitegemea kwamba watalindwa, hawajalindwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawajalindwa.
Ndio.
Na sisi pia tutaathirika pakubwa sana, ikizingatiwa kwamba katika miradi ya kinishati ya kimkakati hatuna miradi ya kujitegemea. Ni lazima tufuate mafuta kutoka Uarabuni.
Ndio.
Maanake kuna kitu najiuliza hapa hivi.
Naam.
Ondiek ametaja Uchina na wewe pia ukataja Uchina, lakini katika hivi vita kwa hivi sasa vinaendelea, simuoni China akihusika by the way. Katulia, ushaona Uchina katulia, ushaona, ushaona amecondemn, ushaona amecondemn, ushaona amecondemn, lakini anaozuliwa asipate ya mafuta ni Mchina,
Isipokuwa amecondemn Mwashumbe, amecondemn ile mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran. Amecondemn akasema kwamba haifai.
Naam.
lakini hayupo katika vita, katulia. Je, does it mean kwamba pia Mchina pia ana fund Iran?
Mchina ameshiriki pakubwa sana kwa sababu baadhi ya teknolojia ambayo Wairani wanatumia katika kujamu zile ndege za Marekani imetoka Uchina, na baadhi ya makombora inasemekana yametoka Uchina.
Alright.
Na nadhani kwamba kwa Kiingereza, kwa kukosa neno sahihi la Kiswahili, wali underestimate wengi, samahani sana, uwezo wa Iran.
Ndio. Uwezo wa Iran. Naam.
Hawakutegemea kwamba wangestahimili hivi vita mpaka sasa hivi. Nimemsikiza jana usiku balozi wa masuala ya kigeni wa Marekani Marco Rubio akizungumza, amesema kwamba wao hawakuwa na nia ya kuishambulia Iran.
Ndio.
Hii ni njia moja ya kusema kwamba msitulaumu sisi, laumu nani? Iran. Lakini huu mwiba umewakuta wote sasa, ni China wanahusika.
Kwa hivyo Mchina kwa hivi sasa yupo, lakini yuko yupo nyuma ya pazia, lakini ana support Iran.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Naam.
Lakini kwa kiwango kikubwa unasema kwamba teknolojia pamoja na vifaa vinavyotumika Iran kuregesha yale mashambulizi ni kutoka Uchina kwa kiwango kikubwa.
Mimi si mtaalamu wa vita, lakini naweza liangalia kwa mapana ya kisiasa.
Naam. Okay.
Uchina kuna ndege kadhaa ambazo zimekuwa zikitua Tehran wiki moja kabla ya vita kuanza, kutoka Urusi na kutoka Uchina.
Ndio. Ndio. Okay.
Na hizi ndege sidhani kwamba zilileta salamu za rambirambi, zilikuja na mzigo. Kwa hiyo huu mzigo umesaidia pakubwa sana katika kuwasaidia Iran. Lakini niseme hili kabla nisahau.
Ndio.
Kuna kitu katika sayansi ya siasa tunasema ni rally around the flag. Yaani kwamba pamoja na kwamba nitumie mfano wa Kenya, tunaweza kuwa kwamba hatupendezwi na namna serikali inaendeshwa.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Watu wakaamka wakaanza kuipinga serikali.
Ndio.
Lakini pale ambapo nchi nyingine inapovamia taifa lako, tofauti zenu mnaziweka kando kwanza.
Kwanza. Ndio.
Na Marekani walitegemea kwamba iwapo wangeweza kumtoa madarakani Ayatollah Ali Khamenei, pengine Wairani wangeamka na kuanza kufanya maandamano ambayo yangetoa hii serikali.
Ndio.
Kinyume chake kimetokea, kwa sababu tumeona wananchi wa Iran wametoka kwa wingi wao wakilaani kitendo kilichofanywa na Marekani.
Na Marekani.
Na hizi ni hisia za kizalendo na zipo popote pale. Hata Kenya zipo, kwamba pamoja na kwamba tunaweza kutofautiana kimawazo, lakini inapokuja kwenye suala la uzalendo na utaifa lazima tulinde mipaka yetu.
Ndio.
Nikija kuangalia hapa Alex, kuna mambo mawili.
Ndio.
Mrusi ambaye ni Mrusia,
Ndio.
plus Mchina, plus nani tena?
Ongeza Iran hapo.
Plus Iran pale.
Ndio.
Ongeza Hezbollah
Plus Hezbollah.
kwa sababu wako chini ya Lebanon.
Hezbollah.
Hezbollah.
Kwa hivyo Russia plus China plus Iran plus Hezbollah na Houthis pale vile against US, Israel,
na Houthis kutoka Yemen
Israeli,
Qatar, Bahrain, UAE,
Qatar, Bahrain, UAE,
Jordan,
na Kingdom of Saudi Arabia.
Jordan.
Yes, Jordan.
Ushaona?
Yeah.
Na Saudi Arabia?
Saudi Arabia pia.
Maanake ukiangalia katika masuala ya kivita pale vile, ukimwangalia Mrusia ni mtu pia mbaya katika masuala ya kivita. Mchina kwa hivi sasa pia anajitokelezea pia kuwa mmoja wapo, pia teknolojia yake pia ni hatari katika masuala ya kivita. Hivi ukiangalia hii combination vita kati ya hawa wawili ambao tunazungumzia kwa hivi sasa, what are we talking as far as world is concerned?
Ningependa kusema hivi. Nafikiri tuko katika hatari ya kuwa na vita vya tatu vya dunia.
Third war.
Kwa sababu maslahi ya Uchina yameguswa. Na mguso huu wa kuzuiliwa kwa yale mambo ya mafuta kwenda pale, sidhani kama Uchina inaweza kayavumilia kwa muda mrefu. Licha ya kwamba sasa hivi wametulia Na Russia pia imetulia, na kumbuka kwamba kuna uhasama kati ya Russia na Urusi na Marekani au China na Marekani. Kuna uwezekano kuwa na kwamba yakiendelea, kwa sababu nimesikia Trump akisema jana kwamba vita hivi vitaendelea kwa takriban wiki 5 au zaidi, na ikiwezekana wanaweza kutuma majeshi sasa kwenye ardhi ya Iran. Kwa hivyo hivi vikifikia pale ambapo Uchina itakosa mafuta ya kuendeleza viwanda, kuna uwezekano mkubwa kwamba itaingilia aidha kwa kivita ama kwa njia ya kivyovyote vile, na inaweza ikaleta vita vya tatu vya dunia.
So kuna vile maybe tunaweza kuona pia Mwamerika kimwattack Mchina direct.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hilo haiwezekani. Kwa sababu ile itaonekana kwamba unajua hakuja kuwa na ile inaitwa imminent threat. Kitambo kidogo nafikiri kama miaka miwili iliyopita kulikuwa na balloon ilionekana Marekani ikipita ikijaribu kufanya ujasusi Marekani, iliangushwa. Hilo lilionekana kwamba ilikuwa imminent threat. Lakini kwa sasa hivi Uchina haijaonyesha kwamba ina nia ya kushambulia Marekani kivita. Kwa hivyo njia wanakimbizana ni kwa njia ya proxy na kuzuiliana mambo ya kiuchumi. Hiyo ndio inaendelea.
Ina athiri vipi Kenya?
Kwa njia kubwa sana.
Naam.
Kwanza, kumbuka ile taarifa ya Mheshimiwa Rais Ruto ambaye alitoa jana, ambaye ilionekana kwamba inaegemea upande wa nchi za Mashariki ya Kati na Marekani.
Ndio.
Kwanza kwa sababu Kenya iliweza kuwekwa kwamba ni moja ile na NATO allies.
Ndio.
Ni moja. Kwa hivyo nakumbuka kwamba Kenya sasa hivi ni mojawapo ya nchi za Kiafrika ambayo ina host ile Manda Bay. Kulikuwa pale kuna Marekani inajenga uwanja na mambo yake pale.
Ndio.
Alafu pili, Kenya sasa hivi itaathirika haraka sana kwa sababu mbili. Kwanza, nchi nyingi za Mashariki ya Kati ndizo soko la chai ya Kenya.
Ndio.
Nchi nyingi zaidi nchi 10. Na chai nyingi ya Kenya inaenda nchi hizi ikiwemo Iran. Sasa bila vita vikiendelea inamaanisha kwamba hatutapata kuuza chai yetu pale nje na wakulima wataathirika moja kwa moja. Ya pili, mambo ya mafuta. Tunapata mafuta mengi kutoka nchi hizi za UAE, kutoka Saudi Arabia, kutoka kwa ile the Strait of Hormuz, mambo yapita pale. Kwa hivyo katika kipindi cha wiki 3 zijazo utasikia EPRA ikitangaza kwamba bei ya mafuta imepanda juu zaidi ya shilingi 10 na zaidi. Na hilo likifanyika moja kwa moja itatuathiri hapa Kenya.
Maybe Chacha, kuna vile pia ita affect maybe cargo transportation, maana yake kuja kuangalia vita hivi pia vinafanyika pia katika bahari mbalimbali katika dunia hii. Maybe kuna vile pia inaweza ku affect pia transportation pia of goods.
Unajua kinacho ni fariji ni kwamba wapiganaji wa Houthis hawajaingilia sana vita hivi mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wao ndio wenye uwezo mkubwa wa kuvuruga, samahani kutumia hilo neno, usafiri wa majini hasa katika Ghuba ya Aden.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi nakumbuka kwamba nadhani ni miezi 6 iliyopita kama si 7, walivamiwa wale viongozi wao na Israel, kwa hiyo wengi wao waliuawa. Na nadhani kwamba bado wanajaribu kujiokota okota. Lakini ikifikia kwamba basi waamue kwa sababu moja ama nyingine kuingilia kati, itaathiri pakubwa sana usafiri wa bidhaa kwenye za meli kwenye maji.
Ndio.
Na kama alivyosema mwenzangu ni kwamba vita hivi vinatuathiri kwa kweli, kama alivyosema hata Iran hii tunayoisema.
Ndio.
Kenya nadhani 2024 25 tulisafirisha chai na kahawa zaidi ya milioni 50 dola za Marekani.
Ndio.
Kwa hesabu ya haraka haraka hizo ni karibu bilioni 6 na ushe.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vita visichukuliwe kimzaha mzaha.
Naam.
Na nadhani pia ni mwito tu nitatoa kwa serikali na wahusika, lazima tujipange kwenye mikakati ya kulinda maslahi ya nchi. Na hasa katika suala la nishati.
Ndio.
Sasa hivi Nigeria hivi vita hata vikiwa wataathirika, lakini madhali wao wana kiwanda cha mafuta, wanaweza kuzalisha mafuta. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki nadhani tumepoteza fursa kubwa sana, kwa sababu Afrika Mashariki ina mafuta mengi sana.
Naam.
Uganda ina mafuta, Kongo ina mafuta, kusini mwa Sudani wana mafuta, Kenya tuna mafuta. Lau nchi hizi tatu zingeshirikiana, kukawa na kiwanda cha mafuta, labda pengine kwa kiasi fulani ingeweza kutustiri kwa kiasi fulani.
kujisimamia kivyetu
Sasa hamna mahala pengine pa kutoa mafuta. Angola haina mafuta ya kutosha ya kusafirisha kuja Kenya. Kwa hiyo nadhani kwamba ni busara ifanyike na tuweze kushirikiana na mataifa jirani kutafuta mbinu na mkakati ambao utatuwezesha katika siku za baadaye kuweza kutustiri na hili janga.
Naam. Ndio. Jona, kwa upande wako kidogo tu kuhusiana na hili suala la rais kuchukua mwelekeo ambalo analiongelea hapa. Rais kuchukua mwelekeo, by jana alikuwa ametoa statement yake pale, na mwelekeo wake kama anavyosema hapa Mwaroa ni kwamba unaelekea kana kwamba anaunga mkono nchi zingine za Middle East ambazo ni UAE, Saudi Arabia na kadhalika. How does that affect Kenya, rais kuchukua mwelekeo kama huo badala ya kuchukua mwelekeo wa kujiunga na kwa mfano Iran na Uchina na Urusi?
Unajua, ni swali zuri sana. Niliangalia wengi waliomjibu rais kwenye comments pale walikuwa wanasema kwamba tulikuwa tumenyamaza, mbona unataka kutusema tupigwe na sisi, unaona?
Ndio.
Wapigwe na Iran.
Ndio.
Kumbuka kwamba Iran makombora yake yanaweza kwenda kwa masafa ya 2000 ya kilometers.
2000.
Ndio.
Haiwezi kupita pale. Kenya tuko zaidi ya kilomita 4000.
Alright.
Kwa hivyo haiwezi kutufikia hapa.
Alright.
Pili ni kwamba unaangalia maslahi ya Kenya kimataifa ni gani? Maslahi ya Kenya kwamba zile nchi ambazo zinashambuliwa na Iran hazikuwa zinahusika kwenye hizo vita. Kwa hivyo rais anasema kwamba kwa nini Iran wapiga wengine na hawajahusika kwenye vita?
Ndio.
Lakini Iran inawalenga kwa sababu kuna maslahi ya Marekani, kuna mambo ya makao ya kijeshi ambayo yamewekwa pale na Marekani, ndio wanalenga.
Ndio.
Na pili ni kwamba Kenya kawaida lazima align, iegemee upande wa Marekani.
Ndio.
Marekani is a big boy, tayari imetupatia ile sifa ya kwamba tuko NATO ally, na iwapo tutaweza kushambuliwa inaweza kuja kama ndugu yetu mkubwa kutusaidia. Na nafikiri rais alivyosema pale, nafikiri namuunga mkono kwa sababu ilikuwa ni kujialign kimataifa kwamba sisi hatutaki vita viendelee, mtumie nyenzo za kimataifa kusuluhisha vita, lakini msishambulie nchi ambazo hazihusiki.
Kutusaidia.
Na nchi hizi nchi ni wateja wetu wa chai na kahawa.
Ndio. Ndio.
Yeah. Lakini ni wateja wetu, lakini unajua Iran ukiangalia kwenye ile orodha iko pale iko chini sana.
Lakini pia Iran ni wateja wetu, sio? Ndio.
Na hata Wakenya wanaoishi Iran ni wachache, ni kama 300 hivi.
Alright.
300, 400.
Ikilinganishwa na wale wengine katika mataifa mengine.
Wengine wanaishi, yeah, out of the 400,000. Yeah.
Kuongezea nguvu kwenye hoja ambayo imesemwa na mwenzangu Bwana Jona ni kwamba rais alitamka kweli lau katika, kwa sababu najua na washauri, lau angetoa mwito wa kusitisha mapigano bila kuegemea upande mmoja, mimi ingekuwa busara zaidi.
Ndio.
Ndio.
Alright.
Ingekuwa busara zaidi kwamba tunapenda amani, lakini tunaomba msuluhishe, mpate mwafaka wa hizi
Alright.
Okay.
tofauti ili uchumi wa dunia uweze kwenda. Nilitegemea hivyo.
Okay.
Kwa sababu kumbuka rais ni mwanachama wa AU, si mwenyekiti lakini ni mwanachama. Rais ni mwanachama wa EAC. Kwa hiyo kauli yake itachukuliwa vipi?
All right.
Hata kama si msemaji wa AU, si msemaji wa EAC, lakini kauli yake itachukuliwa vipi?
Yes.
Mbona Afrika Kusini hawajatoa tamko?
Okay.
Hawawezi kutoa tamko kwa sababu
Mbona Misri haijatoa tamko?
Ndio.
haiwezi, kwa sababu unajua, kwanza nizungumzie la Misri. Kumbuka kwamba kuna Suez Canal.
Naam.
Suez Canal sasa hivi kwa siku bidhaa zinazokwenda zikielekea Ulaya zinakuwa karibu bilioni 5 za dola za Marekani kila siku.
Ndio.
Na za kutoka Ulaya kwenda hapo ni bilioni kama 4.5. Almost 10 billion zinapita kwenye Suez Canal. Sasa hivi katika vita vikiendelea pale ni kwamba wasafirishaji kutoka Asia watazunguka chini Afrika Kusini, wakwenda Afrika Magharibi, wakaenda wapeleke pale. Kwa hivyo watakosa ile ule ushuru wa kupita kwenye Suez Canal.
Naam. Aha.
Kwa
Ya.
Okay.
hivyo tayari hata Rais Sisi nafikiri alisema jana kwamba nchi yake tayari imeathirika na ameonya Wamisri kwamba kuna siku zijazo kuwa siku ngumu sana. Yeah. Na hilo la rais, unajua Marekani, Donald Trump sasa hivi yeye ni kwamba you are either with us or against us.
All right.
Hakuna mambo ya ambiguity.
Yes.
Uko katikati.
Yes.
Lazima uwe unyoe ama usuke.
Yes.
Lakini naam.
Maanake kuja kuangalia pia kwa hivi sasa pia kuja kuangalia balozi pia wa Iran pia hapa nchini Kenya amejitokelezea na kuongea na kusema kwamba Kenya msijali, hakuna chochote kikubwa kile
Ndio.
Ambacho naam.
ambazo kinaweza kufanya maybe
Iran tushambulie
Tushambuliwe.
Iran ishambulie Kenya.
Kenya.
Je, ni ukweli hakuna kitu kikubwa kinaweza kufanya Iran ishambulie Kenya ama tu aliongea tu ni maongezi tu ya kutishia?
Yani
Niseme tu hivi, wasema husema mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Leo hii Saudi Arabia hawakujua kwamba wangekuwa ni wahanga kwa sababu hawahusiki na vita.
Ndio. Ndio.
Lakini kitendo cha wao kuwa ni wenyeji wa military bases za Marekani ndicho kilichochangia.
Ndio.
Kwa sasa sitegemei kwamba Kenya kuna sababu yoyote ambayo inaweza fanya tuwe ni walengwa wa hizi vurugu ama hii migogoro.
Ndio.
Na ni vizuri alitoka akasema wasiwasi, kwa sababu wakati mwingine kunapoibuka baadhi ya mambo haya kwenye mitandao, wengine wanaweza lichukulia kuwa ni ukweli. Kwa hiyo kuja kutoa na kunyoosha mambo na kusema hii si kweli, kidogo inatupa amani.
Ndio. Kwa sababu yeye alisema Dr. Ali balozi wa Iran kwamba zile base ambazo labda ni za Marekani zipo nchini Kenya hazina uwezo wowote wa kushambulia Iran. American base in Kenya haina uwezo Wa kushambulia Iran.
Lakini unajua yale mazungumzo.
So there is no way
Utaendelea kidogo Chacha.
Naam.
Iran itashambulia base ya Amerika hapa Kenya.
Rejea katika Gumzo 47 pale vile. Kwa hivi sasa simu tutakuwa tukichukua pale. Nakumbuka kwamba katika studio pale bado wageni wetu tuko nao na tunazidi kuzungumzia kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea upande wa Iran pale vile. Tuko naye kama kawaida Chacha Maroa, yeye ni political analyst na vile vile pia masuala pia ya kimataifa pia anayajua vizuri. Tuko vile vile pia na Jona Ondiek pale vile, yeye akiwa ni public and international policy specialist pale pia tukiwa naye paka katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo katika line ya simu. Hello, good morning Radio 47.
Halo, Radio 47.
Hapa ndipo tunaongea na nani baba?
Ye ni Ndofu wa Likuyani.
Ndovu ya Likuyani, swali lako ni gani kwa mabingwa? Ndovu. Ndovu kapotea.
Hayupo.
Hello, good morning.
Hello Mwashumbe na Mwakideu.
Habari ya asubuhi.
Njema sana.
Ndovu tumempoteza, sasa tuko na nani? Chui?
Unaongea na Mgalatia kutoka Ivona Mautuma Lugari.
Mgalatia kutoka Mautuma Lugari, swali lako ni gani?
Ni maswali tu mawili kwa hawa wageni hapo studio. Na swali langu ni je, hii vita vinaweza chukua muda gani ili viishe?
La kwa
Na je, ni faida gani na hasara gani ambayo itasababishwa kama itachukua kesi kama hii vita inaweza chukua zaidi ya miaka kama 10 ama 20? Ni Daniel kutoka Ivona Mautuma.
Okay, vitachukua muda mgani? Mkuwa mmejibu mkasema kwamba ni wiki 5, lakini ni wiki 5 kweli ama zinaweza kuwa ni wiki 5 na kuendelea? Hello, good morning. Hello.
Hello, Popole Patrol.
Vipi baba, habari asubuhi?
Niko fiti sana kotea chairman hapo na wageni.
Wamegoteka.
Nimesalimika.
Bila.
Hello? Kapotea pia hiyo. Good morning Radio 47.
Habari zenu, mi naitwa Ben Munoko.
Ben Munoko, karibu.
Unajua nimekumiss, nimekutafuta kwa muda mrefu bwana.
Nimepatikana ndugu yangu Munoko.
Wakati wa rabaraba, wacha tuache hiyo. Sasa
Munoko.
sijui kama kuna plani yoyote ya serikali kwenda kutoa watu wetu kutoka kule Iran, kama kuna mpango wote serikali imemeki.
Okay. Kama kuna mpango wa serikali kuwasaidia Kenya kutoka Iran ya mwisho.
Halo.
Ye, mabras.
Vipi?
Mwakama.
Na kama nato.
Gamana.
Jafari hapa from Anwarali Company.
Maoni yako mtu wangu?
Ana nauliza hizo vita, how possible is it that they are religious?
Haya, asante kwa swali lako zuri pale. Straight away pale ndugu yangu Manoa, kwanza kabisa tukianza na swali la huyu bwana kwamba kuna mpango wote serikali inaweza kwenda kule kuchukua Wakenya kuwarejesha nyumbani?
Kuna nchi ambazo zimefanya utaratibu huo kufikia sasa. Urusi ni mmoja wao.
Ndio.
Nadhani pia Uhispania imefanya mkakati wa kuwachukua wenyeji wake, na nadhani mataifa mengine pia yatafanya hivyo.
Ndio. Okay.
Italia pia imefanya hivyo, lakini Italia ni kwa mujibu wa takwimu nimeona ni kama kuna Waitalia zaidi ya 30,000 kama sikosei, na usafiri, mchakato wa kuwasafirisha itakuwa ni kibarua kigumu kutoka Middle East, UAE na nchi kwa ujumla.
Kutoka Tehran. Oh, kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba hili serikali haijaweka bayana, pamoja na kwamba wametoa taarifa namna ya kuwasiliana na balozi za Kenya katika nchi husika,
Ndio. Ndio.
Sama.
haijaeleza waziwazi kwamba utaratibu kwa yeyote ambaye angetaka kupata msaada wa kurudi Kenya ni upi, na hata kama atataka kufanya hivyo, baadhi ya viwanja vya ndege mpaka sasa hivi safari za anga zimesitishwa. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni labda katika siku za baadaye waziri wa mambo ya nje atatoa tamko kuwapa mwongozo zaidi kwa wale ambao wangetaka kurudi Kenya kwa kuhofia usalama wao, hasa ikizingatiwa kama hivi vita vitaongezeka, kwa sababu mpaka sasa hivi kama alivyosema mwenzangu hatujui, alisema wiki 5, pengine inaweza kuzidi. Unajua Machiavelli anasema unaweza anzisha vita wakati unaotaka, lakini huwezi vimaliza wakati unaotaka.
Naam. Ndio.
Unaotaka.
Kweli. Haya, la mwisho lile kuhusiana na masuala ya dini. Kuna uwezekano vita hivi vikabadilika vikawa vya kidini?
Bila shaka kuna kipengele cha kidini pale, kwa sababu hata Marekani ilipotaka kumuondoa uongozi wa Ayatollah na kundi lake, walikuwa wanafikiri kwamba wakimuondoa wa Iran watatoka mara moja na kuchukua serikali. Lakini kumbuka kwamba Ayatollah pia ni jina Ayatollah is like ni kama Ni kama jina like the sign of God. Yani ni kama yule mjumbe mkubwa kabisa wa kidini katika dhehebu la Shia. Na ukiangalia Iran ndio ina watu wengi ambao wanaegemea dhehebu la Shia. Unajua Islam ina Sunni na Shia.
Ndio.
Sasa yule Ayatollah ni kiongozi mithili ya Papa.
Ndio, mtakatifu.
Yeah. Sasa ukiangalia kwenye nini Iran, wengi walikuwa wanashangilia na kimataifa, lakini ukiangalia vijijini wa Iran, wengi wanampenda na wanamwangalia kama kiongozi wa kidini. Kwa hivyo wengi hawajapendelea hivi alivyoondolewa. Kwa hivyo ikielekea hivi itaonekana kwamba labda ni Wakristo ama watu wa dhehebu la Sunni wanaingilia watu wa dhehebu la Shia. Kwa hivyo inawezekana ichukue mkondo wa kidini.
Asanteni sana ndugu yangu, shukran sana kwa mchango wako leo katika Gumzo 47, tukiwa tunaongelea masuala haya ambayo ni masuala ya kimataifa, masuala ambayo pia yanatuathiri Kenya katika njia moja ama nyingine. Tumekuwa naye studioni Jonah Ondieki ambaye ni Public and International Policy Specialist, pamoja na Chacha Maroa ambaye ni